Ndugu waandishi wa habari, nimewaitieni hapa, mwambie mama chanjo ya kuchoma inauma, mwambieni alete ya kupaka.
Huyo ni Nassoro Nasibu Kanganya, maarufu kwa jina la Cholo Boy. Leo ripota wako niko directed connected naye all the way from Songea. Cholo ni mzaliwa wa wilaya ya Songea katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma. Elimu yake ni darasa la 7. Namleta kwako leo ni baada ya yeye kuwa miongoni mwa Watanzania ambao wamezichukua trend za mitandao ya kijamii nchini na kupata bahati ya kupostiwa na mastaa mbalimbali akiwemo mbunge wa Muheza Mwana FA, Baba Levo na wengineo wengi. Na hii ni kutokana na staili yake ya kuchekesha ambapo huigiza kuwa anaongea na waandishi wa habari. Moja ya video yake aliomba chanjo ya korona iletwe ya kupakwa na sio hii ya sindano. Naamini maswali yalikuwa mengi juu ya Cholo, wengi wakisema labda ana matatizo ya akili. Basi nikwambie, huyu ndiye Cholo tunayemzungumzia na kumuona. Okay, mambo vipi ese Cholo?
Fresh, niambie.
Shwari. Labda kwa mtu ambaye hajakufahamu na ndo anakuona mara ya kwanza, wewe majina yako yote matatu unaitwa nani?
Nassoro Nasibu Kanganya.
Oh, na so wewe unaishi na nani? Una familia?
Ndio.
Okay, labda unaweza ukaielezea familia yako kwa ufupi, labda wewe umeoa au unaishi na baba na mama?
Hapana, bado sijaoa, naishi na baba na mama.
Okay. Na labda mimi ningependa kufahamu, nielezee historia yako kwa ufupi. Wewe umezaliwa wapi, umekulia wapi, umesoma wapi pia?
Nimezaliwa Songea katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma. Nimesoma shule ya msingi Huduma, nimemaliza mwaka 2016.
Baada ya kumaliza shule ulikuwa unajishughulisha na nini?
Baada ya kumaliza shule nilikuwa najishughulisha na kazi ya madaladala, ni conductor.
Kuwa conductor. Ulikuwa unapiga debe au ulikuwa conductor kabisa?
Nilianza kupiga debe, baadaye nilikuwa conductor kabisa.
Okay, na labda nipende kujua idea ya kufanya kile ambacho unakifanya sasa hivi cha kurekodi video ile kama unafanya umeita waandishi wa habari. Idea ilitoka wapi na hiyo siku ya kwanza ilikuwaje mkiwa mnafanya?
Idea alinikuja nayo Lizo ambayo ni meneja wa Kadhaa TV, ndio alionitafuta akaniita, akaniambia Nassoro, ndio tufanye kitu fulani kwa jinsi ulivyo na kipaji ulichonacho tutaweza tukafika sehemu fulani. Kwa hiyo mimi niliochukua wazo lake nikalifanyia kazi, ndio hivyo mpaka leo tumefanya hivyo vitu, hapo ndio vimeonekana.
Okay. Na unaweza ukamsimulia mtu anayekutazama kupitia AyoTV siku ya kwanza ilikuwaje wakati mnafanya?
Siku ya kwanza kiufupi, siku ya kwanza ni siku ambayo niliingia na hofu sana. Siku ya kwanza ambayo katika maisha yangu tangia nizaliwe sijawahi kuiona kamera au labda nikiwa nikiongea kitu afu kamera inanichukua. Niliingia na hofu, ila nilimwamini Mungu na nilisema basi, niliweka tu, nilijiamini, nikashangaa nimefanya kitu kizuri, ndio hivyo.
Kwa hiyo Cholo, unaniambia tangia uzaliwe hujawahi ona kamera?
Yani kamera, yani kamera niliwahi kuiona, ila sasa katika yani ndio mimi ndio naohusika, mbili nihusike kwenye kamera nichukue kitu fulani, ndio ile sijawahi kufanya kitu.
Yani unamaanisha kwamba haujawahi rekodiwa?
Ndio.
Okay. Na labda Cholo, unaweza ukaielezeaje familia yako? Ni watu wa aina gani yani?
Mimi familia yangu kiufupi yani maskini, na ni mwenyewe hata mwenyewe nimekulia katika mazingira ya shida sana, ambayo mwenyewe baadaye ikanilazimu nipambane huku na kule, na mradi nitafute kipato shilingi 200 300 ili niweze kukimu mahitaji yani ya familia nyumbani.
Na labda nikirudi kwenye zamani, unaniambia ulikuwa unafanya kazi ya conductor. Unaweza ukaniambia labda ulikuwa unaweza kuingiza shilingi ngapi kwa siku?
Yani kazi ya conductor ni kama biashara. Kwa biashara hauwezi ukasema leo naweza nikaingiza kiasi fulani, maana ile unabeba abiria, watu ambao utawapata na hela ambayo itapatikana, utatenga bosi, utatenga mafuta, kinachobakia mtagana wewe na dereva.
Na labda Cholo, ulitegemea wewe kuja kutrend au kuwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii, kuona watu wakubwa mastaa wanashare video zako wewe?
Mimi kwa mimi hapana, sikutegemea.
Okay. Na ilipotokea hivyo maisha yalikuwaje hapo mtaani kwenu?
Maisha yalikuwa maana watu mara kwanza walikuwa wananidharau, ila baada ya kufanya kile kitu nikawa kidogo mtandaoni wananizungumzia mimi, ikawa kidogo kidogo kuna hali fulani hivi wananipenda penda, ila sio kivile, unajua tena sisi binadamu.
Na Cholo, nani alikuambia wewe mtandaoni wanakuzungumzia?
Ni meneja wangu ambaye ni Walidi, ambaye ni meneja anahusika na Kadhaa TV.
Okay. Labda Cholo, pia nirudi kwenye upande wa familia yako. Baba yako au na mama yako anajishughulisha na shughuli gani?
Mama na baba ni wakulima tu ambao wahangaikaji.
Labda Cholo, ikitokea nafasi wewe unaniambia labda kutokana na maisha magumu kipindi hicho kuweza kusoma, ikitokea nafasi mtu akataka kuendeleza na masomo, uko tayari?
Mimi kwa saizi kitu ambacho labda nachokifikiria na labda ningepata labda kidogo mtu wa kunisupport nikasomee tu sanaa, maana sanaa si ndio kazi ambayo naona na idea nayo.
Na Cholo, watu wengi wamekuwa wakivutiwa na video zako sana sana pale ambapo unakuwa unaongea kwamba unaita waandishi wa habari. Wengi wanavutiwa sana na muonekano wako. Vipi muonekano wako unakupa shida maeneo ya Songea huko?
Ndio huku mwonekano wangu unanipa shida sana, nasema si ndio kwa vile na hata wazazi wangu wenyewe hali yao ilikuwa chini, kwa hiyo nikasema basi bwana, kama itatokea fursa taenda labda mikoa ya watu taenjoy, ila huku hali hii inanipa sana shida.
Okay. Na wengi waga shida inakuwa ni kwenye nini sana?
Yaani hii shida, yani watu wengi wananijaji, yani wanahisi labda sijui labda mtu fulani hivi ambaye siko timamu, labda sina akili timamu, labda sijui ninachokifanya.
Na sasa hivi Cholo, tangia uanze kuigiza hivi ambavyo unaigiza kuongea na waandishi wa habari, unaendelea na kazi yako ya ukondakta au umeacha?
Hapana, kwa saizi nimeacha.
Umeacha kazi ya ukondakta.
Ndio.
Na unajishughulisha na nini sasa mbali na kazi ya ukondakta kama umeacha?
Saizi kazi ambayo nipo nayo ndio hii kazi ambayo ninayofanya hapa Kadhaa TV.
Na labda tangia umeanza kuigiza mpaka leo umeweza kuingiza kiasi gani au umepata madili kiasi gani kupitia kuongea kwako na waandishi wa habari?
Yaani kiufupi bado, manake hata ile mwitikio watu wenyewe bado hujawa mkubwa, manake nategemea support za watu aina mbalimbali ili niweze kupata hela. Manake hata saizi napata tu hela hizi za chumvi labda 2000 3000 ambao management ndio inanipa.
Okay. Na labda wewe ulitamani sana kufanya nini kupitia nanili yako ya kuongea na waandishi wa habari?
Mimi nilichotamani kwamba hata support ikitokea labda nifanye kikubwa zaidi ya hichi, labda idea mbalimbali. Je, mtu mkikaa na watu mbalimbali si ndio idea zinabadilika. Kwa hiyo mnatengeneza kitu chenye ubora. Kwa hiyo mimi nipo na huyu meneja wangu, labda kuna mwingine amemzidi meneja wangu. Kwa hiyo tungekaa tungeshauriana, tunaweza tukatengeneza kitu fulani Watanzania na dunia nzima kiujumla watavutiwa nacho, tutapiga hatua kwa sehemu fulani.
Labda Cholo niende kwenye swali lingine. Hivi uliwaza nini kusema Rais Samia atuletee chanjo ya kupaka hiyo sindano muitaki? Uliwaza nini kusema vile?
Yaani hicho kitu maana ndio kilikuwa cha mara kwanza, kitu ambacho nakumbuka kurekodi mimi ndio kilikuwa ndio hicho. Kwa hiyo aliniambia Kadhaa TV na management yake niseme.
Okay, kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa umeandikiwa kwenye script kipindi hicho.
Ndio. Ndugu waandishi wa habari, nimwaitieni hapa, mwambie mama chanjo ya kuchoma inauma, mwambieni alete ya kupaka.